Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nimekuja tena na dua hii nyingine maalum, dua nzuri sana. Hii ni kwa ajili ya riziki. Na hii ndugu yangu nikwambie tu kweli, hii kama unaisoma asubuhi ukatoka ukaenda katika mihangaiko yako, wallahi nakuapia hautalala na njaa, lazima utapata pesa. Narudia tena kwa herufi kubwa, dua hii utakapoisoma asubuhi wakati unatoka nyumbani unakwenda kwenye mihangaiko yako, unakwenda kwenye shughuli zako, wallahi lazima utapata pesa ukisoma dua hii, hautalala na njaa shekhe. Na unaweza ukapata riziki ikaja, yani wala hukuite, yani bila mwenyewe kujua hii inatoka wapi shekhe. Hii ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikamate hii inshallah na ifanyie kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakupeni. Na anaweza mtu akajiuliza kwamba kwa nini Sheikh unasema lazima lazima? Ndiyo, lazima niseme lazima. Mtume anasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mnaamini kwamba Mwenyezi Mungu atakupa. Na hili ni miongoni katika masharti ya mtu kujibiwa dua yake, kuwa na yakini. Leo wengi wetu wanakwenda kuomba dua hizi wanakuwa hawana yakini, yani mtu kama vile anajaribu, yani hana yakini na ile dua kabisa, na pengine kile anachoomba. Sasa hii ninakupa, nenda kafanye inshallah, nenda kafanye, na wallahi lazimu utapata riziki siku hiyo, yani hautalala na njaa. Nenda dua hii, lakini tahadhari, isije ukawa unasoma afu umelala kitandani. Hapana, yani usome dua hii alafu uwe na sababu ya kupatia riziki, aidha una biashara, aidha wewe una kazi fulani hivi, aidha una mradi fulani hivi, aidha. Kwa hiyo unaisoma hii, kisha baada hapo unatoka sasa unakwenda katika shughuli zako za kutafuta maisha. Kwa hiyo nitakupa utaratibu wake na jinsi gani inasomwa dua hii. Wallahi lazim, Qur'an ni dawa, Qur'an ni tiba. Mwenyezi Mungu ametuletea hii ndugu zangu, sisi tunufaike nayo. Tunufaike nayo kwa mambo ya akhera na katika mambo ya dunia. Ila watu wengi kwa bahati mbaya hii Qur'ani tunaipita kijuujuu tu. Mtu kasoma tu bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, lakini wallahi lazima ukikaa chini sasa ukafahamu siri zilizomo ndani ya suratul Fatiha, bi maana hiyo alhamdu, wallahi lazim tusingekuwa hivi sisi. Lakini kwa bahati mbaya wengi wetu hatupendi kuishi katika utaratibu wa Kiislamu. Wengi wetu tumezidisha sana maasi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga kufuri ya maisha kwa magumu na maisha kwa mabaya. Na kingine nafikia hatua mpaka watu wengine wanaomba sana, lakini wenyewe hawajibii dua zao. Wengine wako mbali sana na Mungu shekhe, yani mtu kuswali hataki, ibada hataki, yani yeye yuko mbali kabisa. Na ukijiona na hali kama hiyo, ni bora wewe ukamtafuta mtu akakuombea shekhe, kuliko wewe mwenyewe kujiombea. Maana wewe mwenyewe kwa hali uliyokuwa nayo pekee unataka uombewe shekhe. Sasa leo nakupa utaratibu huu ufate, ushike, alafu uone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokufanyia sahari katika mambo yako. Jambo la kwanza, utakapoamka asubuhi, ukisha swali ile swala subhi ya asubuhi, baada ya swala utasema maneno haya. Utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Neno hili utalisema takriban mara 10. Ukimaliza hapo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 10. Allahumma salli Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Utafanya hivyo mara 10. Ukimaliza hapo sasa ndio utasoma utaratibu huu. Utaanza kusoma alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab Wa ila rabbika farghab. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'sir. Allahumma muyassir kulla asir wa ya jabira kulla kasir wa ya sahiba kulla farid wa ya mughni kulla faqir wa ya muqawi kulla dha'if wa ya ma'mana kulla mukhif. Yassir alaina kulla asir fatayassir al-asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ilayya albayan wa tafsir hajatuna ilayka kathiru wa anta alimu biha wa basiru. Ndio utaisoma dua hiyo mwenzangu, ndio utaisoma dua hiyo, na dua hiyo utaisoma mara moja tu wakati unatoka asubuhi. Utaanza utaratibu niliokuelekeza, kisha baada ya hapo utaisoma dua hiyo mara moja. Baada ya kuisoma utamshukuru Mungu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kisha baada hapo unatoka unakwenda katika mihangaiko yako. Wallahi, wallahi lazima siku hiyo utapata pesa. Kama huwezi kusoma Kiarabu niambie, mimi nitakuandikia hata kwa Kiswahili, maana mwingine Kiarabu kusoma hawezi. Kama huwezi kusoma Kiarabu niambie, hata Kiswahili nitakuandikia Sheikh. Inshallah tumepeana leo faida kubwa, kila mmoja ameshika. Baada ya kusema hayo, wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu hii, subscribe hivi sasa ili upate mada hizi kwa urefu, na kila kipindi ambacho tutakuwa tunazitoa hizi mada utakuwa unazipata moja kwa moja. Au la, unaweza ukanicheck kwa namba yangu ya WhatsApp na maswali na maoni kwa 0777 311 0001 ama 0788 90 51 51. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.